Vision TV, bridging ideas to reality.
Asante. Naitwa Dr. Emmanuel Munishi, ni naibu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala. Leo kama mlivyosikia, tuna semina inayoendelea hapa kwa ajili ya viongozi wetu wa wanafunzi, serikali ya wanafunzi, na hii umekuwa ni utamaduni wetu wa kuwawezesha wanafunzi, serikali ya wanafunzi kuweza kufanya shughuli zao za uongozi vizuri zaidi. Kwa hiyo kama mlivyosikia, mada ya kwanza ilikuwa ni kuhusu tabia za kiongozi mzuri, lakini mimi mada yangu ni juu ya uongozi na mawasiliano ama umuhimu wa mawasiliano katika uongozi. Na katika hapa tutakuwa tunaangalia ni namna gani kiongozi anaweza akatumia na umuhimu wa mawasiliano kwa ujumla katika uongozi. Ni kwa namna gani kiongozi anaweza akatumia mawasiliano ama mbinu nzuri za mawasiliano katika kuwasilisha malengo ya taasisi au malengo ya kikundi anachokiongoza, kwa maana hiyo serikali ya wanafunzi. Lakini namna gani anaweza akatumia vizuri mawasiliano kuweza kutatua migogoro, kwa sababu kama unavyojua migogoro inahusisha maongezi na mawasiliano mengi sana. Kwa hiyo na namna hiyo basi tunaangalia ni kwa namna gani anaweza akatumia, lakini tunaangalia mawasiliano katika uongozi kwa namna iliyokuwa pana zaidi, kwamba mawasiliano ni zaidi ya kuongea. Mawasiliano katika kuandika, uandishi mzuri, kiongozi mzuri anatakiwa waandike vipi, lakini lugha ya mwili, unasema kwamba mwili wako unaonesha ni kwa namna gani unafikiria nini, kwamba una nia njema au una nia njema. Kwa hiyo tutakuwa tunawafundisha vile vile namna gani kama wao kama viongozi wa wanafunzi wanatakiwa tuseme kwamba wa behave ama waweze kujiweka vizuri kwa namna ambao ile tunasema kwamba ni body language ama lugha ya mwili inaweza kuwa anatoa picha nzuri kwamba yeye ni kiongozi mzuri, uvaaji mzuri, tabia mzuri, anavyosimama, anavyoongea na watu na mambo kama hayo. Lakini vile vile tutakuwa tunawafundisha namna ya kuweza tunasema kwamba kuwasiliana, kutoa mrejesho, feedback communication. Yeye kama kiongozi anapokeaje mrejesho ama yeye anatoaje mrejesho kwa wale watu anao waongoza. Unajua watu wengi hawajui kutoa mrejesho. Wanafikiria kwamba kutoa mrejesho ni kumwambia tu mtu kitu chochote. Kumbe unapotoa mrejesho lazima uweze kufikiria mambo mengi sana. Lazima uweze kufikiria huu mrejesho ni mrejesho wa aina gani, si ndio? Wanasema kama ni mrejesho ambao ni sensitive, ni lazima uweze kujua namna ya kupackage. Unampatia huyo mtu ambaye unayempatia mrejesho yuko katika hali gani muda huo. Labda kama ana stress au labda kama ni mtoto mdogo, ni mkubwa wako. Kama ni mkubwa wako ni lazima uweze kumpatia mrejesho kwa heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunajaribu kuwafundisha hawa vijana kwamba mawasiliano ni kifaa ama ni nyenzo muhimu sana katika uongozi. Kama wewe huna hizi tunasema kwamba kama huna hizi mbinu za mawasiliano, hutaweza kuwa kiongozi mzuri, kwa sababu yale mazuri yote kwa maana ya ndoto pamoja na malengo mazuri ambayo utakuwa umekabidhiwa, hutaweza kuyawasilisha ama hutaweza kuyawasilisha vizuri kwa wale unaoongoza na pamoja na wadau wengine wa maendeleo kama huna stadi nzuri za maendeleo. Kwa hiyo leo hii hasa hilo ndo nitakalokuwa nalisemea mimi, lakini wapo watu wengine kama nilivyosema watakuwa kwa wanaongelea mada mbalimbali kama vile utatuzi wa migogoro, swala zima la maadili katika uongozi, swala zima la uongozi na namna unavyoweza kutawala hisia zako kwa maana emotional intelligence, ambayo tunaamini kwamba itawasaidia sana hawa vijana katika kufanya shughuli zao za kila siku kama viongozi. Asanteni.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.